السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. ايها المسلمون عباد الله، يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: يا ايها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فاصبر ان وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. معشر الأحبة، ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala وعد المؤمنين وأيضا وعد الكافرين المشركين. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kulingana na amali zake atakazozifanya hapa duniani. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waumini bil jannat, na Allah amewaahidi kila mushrik na kila munafiq na kila kafir na kila mujrim, Allah amemwahidi moto na adhabu kali. Waumini Allah atakwenda kuwaneemesha kwa ni'am ambazo kwamba la tuaddu wala tuhsa, na makafiri watakwenda kuadhibiwa adhabu ambayo kwamba ni adhabu kali, adhabu chungu. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala as-salamata wal afiyah. Ayuha almu'minuna ibadallah, tutazame namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waumini, na ahadi ya Allah tabaraka wa ta'ala ni haq. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah subhanahu wa ta'ala akiahidi ni mwenye kutekeleza, na hii ni katika sifa ya ukamilifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kama sifa za wanadamu. Katika sifa zao huwa mara nyingine wakitoa ahadi hawaitekelezi, wanakuwa ni wenye kukhalifu ile ahadi ya Allah ambayo kwamba wameitoa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sifatuhu sifatun kamila, sifatun aliya jalla jalaluhu. Sifa yake ni pale anapotoa ahadi anakuwa ni mwenye kutekeleza jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kila muwahhid, kila ambaye kwamba atashikamana na tauhid, Allah jalla jalaluhu atakwenda kumlipa malipo mazuri.
Ambayo kwamba yatakwenda kumfurahisha yule muwahhid kesho siku ya Kiyama biidhnillah. Bali kabla ya kesho siku ya Kiyama, hapa duniani kila muwahhid Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kumpatia tamkin katika hii ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku amn badala ya khauf kwa tauhid, kwa kushikamana na la ilaha illa Allah. Kauli yake Alhaq tabaraka wa ta'ala katika suratu An-Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu as-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Shart ni moja tu, ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Tauhid, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tusimshirikishe na jambo lolote. Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia thalatha thamarat, amezitaja katika hii aya. Thamara ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia sisi tuwe makhalifa. Thamara ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia tamkin katika ardhi hii. Thamara ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia sisi ni watu ambao kwamba tunaishi katika amani, ni watu ambao kwamba hatuna hofu hapa duniani na kesho akhira vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waumini amani ambayo kwamba amani ile hakuna atakayoruzuku isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Katika hadithu al-Qudusi Allah subhanahu wa ta'ala yaqul la ajma'u li'abdi amnaini wala khawfaini, simkusanyii mwanadamu amani mbili na hofu mbili. Fa in aminani fi dunya akhaftuhu yawma ab'athu ibadi wa in khafani fi dunya amantuhu yawma ab'athu ibadi. Chaguo ni lako wewe mwanadamu. Ukichagua kumwabudu Allah na kumwahid hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupatia amani siku ya kwenda kufufuliwa kwa waja yaum alqiyama. Hii ni ahdi Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waumini ibadallah. Wa hakadha, kila mwenye kuamrisha mema, kila mwenye kukataza maovu, kila mwenye kusimamisha sala, kila mwenye kutoa zaka, kila mwenye kumtii Allah na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Allah amemwahidi jannat. Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi masakina tayyiba, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi radhi zake. Katika suratu At-Tauba yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd. Sifa ya hawa waumini, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allaha 'azizun hakim. Wa'ada Allah al-mu'minina wal mu'minat jannat tajri min tahtiha al-anhar. Hii ndio ahdi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini, ambao kwamba waumini hawa sifa zao ni hizi: wanaamrisha mema, wanakataza munkar, na wanasimamisha sala, na wanatoa zaka, na wanamtii Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa Allah atawarehemu. Hii ni thamara ya kwanza, inna Allaha azizun hakim. Halafu Allah akasema hii ni ahadi yake, wa'ada Allah almu'minina walmu'minat jannat tajri min tahtiha al-anhar. Siku ya Kiyama, ayuha almu'minun, kila mmoja atapata yale ambayo kwamba ameahidiwa na Allah tabaraka wa taala. Watu wa motoni watapata ile ahadi ambayo kwamba Allah amewaahidi nayo, nao ni moto, na watu wa peponi Watapata yale ambayo kwamba Allah amewaahidi nayo, ambayo kwamba ni janna. Alhaq tabaraka wa taala yaqul katika suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanada ashabun nari ashabal janna an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Watanadi ashabun nar ashabul janna an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi tushapata yale ambayo kwamba Allah ametuahidi sisi, bimaana moto, waliyadhu billah. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, nyinyi mushapata yale ambayo kwamba Allah amewaahidi janna? Watasema naam. Faadhana muadhinun bainahum an la'natullahi ala adh-dhalimin. Angalia ayuha almu'minun, namna gani waumini watakwenda kufurahi wakati wanakutana na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo kwamba walimuomba Allah tabaraka wa ta'ala. Almu'minun yunashiduna Allah subhanahu wa ta'ala wakati wanasema rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawma alqiyamah innaka la tukhlifu almi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Allah kawajibu, istajab. Allah yastajibu du'a kulla mu'min, Allah anaitikia dua ya kila mu'min pale anapomuomba. Silaha yako ayuha almu'min ni dua, haujamiliki silaha nyingine ghaira dua. Kando na dua hauna silaha nyingine. Shikamana na dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika istiqama ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, fastaqim kama umirta waman taba ma'ak wala tatghaw. Istaqim kama umirta, kuwa na msimamo, shikamana na dini hii ya Allah tabaraka wa taala kama ulivyoamrishwa. Sisi Waislamu tushikamane na hii dini yetu kama tulivyoamrishwa na Allah na kama alivyotuamrisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sio kama tunavyotaka sisi. Tukifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutupatia yale ambayo kwamba yenye kufurahisha nyoyo. Mu'min muwahhid, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumuadhibu siku ya Kiyama. Hii ni ahdi ya Allah tabaraka wa taala kwa kila mu'min, kila muwahhid, Allah hawezi kumuadhibu siku ya Kiyama. Thabata fi sahihain an Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Muadh, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Qala Muadh, qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, haqqu Allahi ala al-ibad an ya'buduhu la yushriku bihi shay'a, wa haqqu al-ibadi ala Allah an la yu'adhib man la yushrik bihi shay'a. Hii ni ahdi ya Allah tabaraka wa taala kwa habari ambayo kwamba ametueleza sisi as-sadiqul masduq. Haqqul ibadi ala Allah, haki yetu sisi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah asimuadhibu yule ambaye kwamba atakayekuwa hajamshirikisha hapa duniani. Allah aende akampatie amani, akampatie yale ambayo kwamba ameahidiwa, ambayo kwamba ni janna. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yarhamana. Ibadallah, hii ni ahdi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini. Sisi tumeamrishwa tusubiri, tusubiri hapa duniani. Tutakaniwa tuwe na subra, tuwe na subra katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuwe na subra katika kujizuia na maasi ya Allah tabaraka wa taala. Tuwe na subra katika makadirio ya Allah tabaraka wa taala yanapotupata. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fasbir inna wa'da Allahi haqq. Wallah, ahdi ya Allah ni haki na ahdi ya shaitan ni kadhib. Lakini sisi Waislamu tumetanguliza ajila, na jambo ambalo kwamba limetufanya sisi tuwe na shaka na ahdi ya Allah tabaraka wa taala ni hizi ahadi za urongo za shaitan alayhi la'inullah. Shaitan anatuahidi na anatupatia matamanio kila siku, yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaitan anawapatia ahadi wanadamu na anawapatia matamanio, lakini ahadi zake ni za urongo, bali yeye mwenyewe shaitan atakwenda kukiri yaum alqiyama ya kuwa ahadi zake ni za urongo. Yaqulu Allahu azza wa jalla, وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق. Angalia ayuha almu'minun, haya ni maneno ya shaitani yakiri siku ya kiyama, anawaambia ahlun nar, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, hakika Allah amewaahidi nyinyi ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nimewaahidi lakini nimewakhalifu, nimekhalifu ahadi zangu kwa sababu mimi ni mrongo, asili yangu mimi ni mrongo. Shaitan anajijua yeye mwenyewe, kadhab. Lakini sisi wanadamu tukaona hatuna budi isipokuwa kuziswadiki hizi hizi ahadi za shaitani za urongo. Na mtu anajiona kuwa yeye hafi, anajiona kuwa yeye bado mali yake haishi, ni mali ambayo kwamba itaendelea na watoto wake watarithi na wataendelea mpaka kizazi chake cha mwisho. Anaona ya kuwa hii dunia ni yake, yeye ndo anamiliki, kama vile Firaun alivyojiona, akakubali ahadi za shaitani, akasema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anhar tajri min tahti afala tubsirun. Akaona ya kuwa yeye ndio ashafika pale, na kina Qarun na wengineo wote katika washirikina ambao kwamba hawakuwa na budi isipokuwa kusadiki ahadi za shaitan, wakakosa subra ili wapate yale aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala katika khairi nyingi sana. Allah anasema a'dadtu liibadi as-salihin, mimi nimewaandalia waja wangu wema, ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wewe hauwezi kusubiri tu kwa ajili ya kupata hii ahadi ya ukweli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Fasbiru ma'ashara almuslimin, tuwe na subra katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na subra katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kushikamana na dini hii yetu alhanif. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ayuha almu'minuna ibadallah, hizi ni ahadi za Allah tabaraka wa taala. Wa hakadha nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametubebea dhamana, na tusikilize ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tawapatia mfano kabla sijaingia katika hizi dhamanat za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa wewe uko na haja, kuna jambo kidogo katika maisha ya kidunia la dhiki, la kusumbua, na kuna mwanadamu ambayo kwamba ana uwezo wa kulitatua lile tatizo lako. Kwa mfano, una haja ya pesa, watakakopeshwa wewe, lakini sisi tunajua Sheria na kanuni za kibinadamu ni ngumu sana. Binadamu ambaye kwamba hakujui hawezi kukopesha pesa wewe, lakini ukija na mtu ambaye kwamba atakudhamini, yule mwanadamu atakwambia madamu huyu anakudhamini, basi shika, tia saini hapa, hizi hapa, madamu huyu ni mdhamini wako, khalas, mimi murtah alqalb mutmain, nina tumaanina. Vipi leo dhamana hii anakubebea Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhamana hii kwa ahdi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe Muislamu usiwe na tumaanina ya kuwa madamu hii dhamana amenibebea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bas mimi roho yangu imetulia, wacha nikae nifanye amali njema hizi. Sasa tusikilize hizi dhamana ambazo kwamba ametubebea Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jaa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man yadhmanu li ma baina lihyayhi wa baina rijlaihi admanu lahu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka sisi tumdhamini katika kuhifadhi ulimi wetu, kuhifadhi mdomo wetu na yale ambayo kwamba yanaingia ndani ya ndimi zetu, ndani ya midomo yetu na kuelekea katika tumbo. Kinachoingia ndani kinaelekea kwenye tumbo, lakini kimepitia makhraj na madkhal ya mdomo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anataka wewe peke yake umdhamini, hifadhi ulimi wako, hifadhi mdomo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia admanu lakul janna, mimi nakudhamini pepo. Leo tuangalie ibadallah, hizi ndimi zetu zaongea nini? Malia, ndimi zetu zimejaa uchafu. Mtu akiamka asubuhi yeye neno lake la kwanza ni matusi. Mtu akiamka asubuhi yeye neno lake la kwanza ni kusengenya. Mtu akiamka asubuhi neno lake yeye ni shirki. Mtu akiamka asubuhi yeye maneno yake ni ya bid'a, waliyadhu billah. Vipi wewe watarajia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ulimi wako wewe hauwezi kutulia? Kama hujasengenya mtu utamuongelea alim min alulama, kama si alim min alulama utaongelea ibadallah, kama si ibadallah utaongelea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikejeli sunna hizo kwa kutumia ulimi wako. Wewe watarajia kuingia janna kesho? Wahakadha furuj. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifu waumini ni wale ambao kwamba wanahifadhi tupu zao. Uchi wako ni kiungo thamini, usikionyeshe ovyo ovyo kwa wengine ambao kwamba hawastahiki kukiona. Hifadhi uchi wako kama kweli wewe wataka janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhamana aliyoibeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukihifadhi ulimi wako na ukihifadhi uchi wako, basi Mtume alayhi salatu wassalam anakudhamini wewe janna ya Allah tabaraka wa taala. Wahakadha ibadallah, katika dhamanat za Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotubebea, jaa inda al-Imam at-Tirmidhi wa Abi Daud min hadithi Abi Umama al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana za'imun ay dhamin. Zaim katika lugha ya Kiarabu imefasiriwa kuwa ni dhamin, ay mdhamini. Rasulullah alayhi salatu wassalam anasema ana zaimun ay ana dhaminun bibaitin fi rabadil janna fi atrafil janna. Hii ni daraja ya chini. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, huyu amebebewa dhamana nyumba ambayo kwamba iko katika ukingoni wa janna. Mtu gani huyu? Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, yule mwenye kuacha jidal hata kama ni mkweli. Kuna watu subhanallah, asli yao wanapenda jadal.
Wanapenda jadal kabisa. Utakuta mtu anaongea jidal katika mambo ambayo kwamba umuru tafiha, umuru za kidunia, mambo ambayo kwamba hayana hata msingi. Mtu anashika chupa hii aiongelea jidal, na mwenzake asema hapana, hii green hii siku hizi haiitwi green, hii yaitwa ina jina lingine. Khalas, hata kama wewe uko right, mwambie ala khair inshallah, achana nayo. Wewe utapata nyumba katika rabadhil janna kwa dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa pili anasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa ana za'imun bibaitin fi wasatil janna, nyumba katikati ya janna, liman taraka alkadhib wa in kana mazihan, kwa yule mwenye kuacha kusema urongo hata kama ni mzaha, hata kama wajua hili jambo mimi nazungumza la mzaha lakini ni urongo, achana nalo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekudhamini nyumba katika janna ambayo kwamba iko katika wasatil janna. Na huyu mtu wa mwisho, nasallallahu an yaj'alana minhum, mtu wa mwisho ambaye kwamba ndio kila mmoja afaa afanye bidii awe kama huyu mtu wa mwisho. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa ana za'imun bibaitin fi a'la aljanna. Nas'alullah an yarhamana wa an yarzuqana hadhihi ad-darajati al-aliyah. Wa ana za'imun ay dhamin bibaitin, nyumba hiyo iko wapi? Nyumba hii fi a'la aljanna, iko juu top kabisa, daraja ya juu kabisa ya janna. Liman hasuna khuluq. Allahu akbar. Angalia fadhila ya husnul khuluq, yule mtu ambaye kwamba tabia yake ni nzuri, maneno yake haongei isipokuwa maneno ya khairi, matendo yake ni matendo mazuri, yanafanana na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake. Huyu kwa tabia yake njema atapata nyumba ambayo kwamba iko fi a'la aljanna. Katika dhamana zingine alizotubebea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Umama al-Bahili vile vile, qala alayhi salatu wassalam, thalathatun, watu watatu hawa, kulluhum dhaminun ala Allah, wote hawa maw'udun, wameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wahifadhi, Allah awalipe ujuru adhima. Watu hawa watatu. Mtu wa kwanza, rajulun kharaja fi sabilillah, ni mtu ambaye kwamba ametoka katika fi sabilillah, yujahid fi sabilillah azza wa jalla, hadha dhaminun ala Allah, imma afe shahid au arejee nyumbani kwa ahli yake hali ya kuwa amebeba ujur adhima na ghanima nyingi sana. Mtu wa pili, wa rajulun kharaja ila almasjid, ametoka nyumbani kwake ameenda msikitini. Waumini tuko wapi na misikiti? Wanaume tuko wapi na misikiti? Fadhila hii mwaikosa wallahi kila siku. Enyi wenye kuacha sala, enyi wenye kusali majumbani, fadhila hii mwaikosa wallah. Haya ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa rajulun kharaja ila almasjid, ay kharaja min baytihi yadhhab ila almasjid liadai salati alfariidha, kwa ajili ya kutekeleza sala ya faradhi. Huwa dhaminun ala Allah. Ukifa hali yako wewe umetoka unaenda msikitini, anta qad mitta fi sabilillah, umekufa katika njia ya Allah na Allah amekuahidi janna. Au ukiregea hali ya kuwa umeregea na ujuru adhima, malipo makubwa sana. Na mtu wa tatu, hii basi pia ya tatu isiwashinde waumini, wa rajulun dakhala baitahu bisalam, na mtu ameingia nyumbani kwake akawasalimia ahli yake, akajisalimia yeye mwenyewe nafsi yake. Hata kama huna waishi peke yako, bachelor wewe, ukiingia nyumbani kwako toa salamu, wewe utakuwa chini ya dhaman ya Allah subhanahu wa ta'ala na ahdi yake, akuhifadhi na akulipe malipo mengi sana kwa ajili ya salam. Hii ni fadhila ya salam na fadhila ya husnul khuluq. Hii inaonyesha tabia yako njema, unaingia nyumbani na amani, unaingia nyumbani na makarim al-akhlaq. Basi bila shaka wewe utakuwa ni mwenye kuwa chini ya dhamana ya Allah subhanahu wa ta'ala na dhamana ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya mwisho ambayo kama tumalizia nayo, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Hadithi ya Thauban, afwan, hadithi ya Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya, man yadhmanu li an la yas'ala an-nasa shay'an admanu lahu aljanna, yule ambaye kwamba atanidhamini asiombe watu kitu, asiulize watu kitu, adman lahu aljanna. Anasema yeye Thauban, ilikuwa kama amepanda kipando alafu fimbo yake imeanguka, alikuwa hamwambii mtu niokotee, alikuwa anashuka mwenyewe anaokota, hifadhan ala hadhihi alfadail. Kwa hiyo ayuha almu'minun, hizi ni dhamanat na hizi ndizo ahdi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini. Kwa hiyo ibadallah, lazima tufanye bidii. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inahitaji bidii, haihitaji uvivu. Na hii wallah, dunia ni mujarrad suaiat, ayyam, daqaiq, thawani, ma tadri mata tamut, mata tantaqil min hadhihi dunya ila dar al-akhirah, haujui. Kwa hiyo wewe ni lazima uishi katika hali ambayo kwamba inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan, hatta talqa Allah wa huwa radhin ank, mpaka ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yeye yuko radhi na wewe. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي اليمن وفي سوريا وفي السودان وفي كل مكان حيث نعلمهم وحيث لا نعلمهم يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.